Samuel, not Psalm, Second Samuel chapter 19. Sioni Maureen. Okay. Unaweza soma mpaka, tusome mpaka 30 alafu nieleze. Leo nitahubiri kwa uchache, na Bwana ni mwaminifu but powerful. Amen and amen. Second Samuel chapter 18 verse 19 to 30. Itakuwa ya baraka sana. Amen. Maureen, unaona pale? Wow, unaweza soma. Haleluya. Wacha asome tu na njia yake. Haleluya. Tutakununulia miwani. Amen.
Then said Ahimaaz the son of Zadok, "Let me now run and bear the king tidings, how that the Lord hath avenged him of his enemies."
Yes.
And Joab said unto him, "Thou shalt not bear tidings these days, but thou shalt bear tidings another day. But this is the day thou shalt bear no tidings, because the king's son is dead." Then said Joab to Cushi, "Go tell the king what thou hast seen."
Yes.
And Cushi bowed himself unto Joab and ran.
Yes.
Then said Ahimaaz the son of Zadok yet again to Joab, "But howsoever, let me, I pray thee, also run after Cushi." And Joab said, "Wherefore wilt thou run, my son, seeing thou that thou hast no tidings ready? But howsoever," said he, "let me run." And he said unto him, "Run." The Ahimaaz ran by the way of the plain, and overran Cushi. And David sat between the two gates, and the watchman went up to the roof over the gate unto the wall, and lifted up his eyes and looked, and behold, a man running alone. And the watchman saw, and the watchman cried, and he told the king. And the king said, "If he be alone, there is tidings in his mouth." And he came apace and drew near. And the watchman saw another man running, and the watchman called unto the porter. And he said, "Behold, another man running alone." And the king said, "He also bringeth tidings." And the watchman said, "Methinketh the running of the foremost is like the running of Ahimaaz the son of Zadok." And the king said, "He is a good man, and cometh with good tidings." And Ahimaaz called and said unto the king, "All is well." And he fell down to the earth upon his face before the king, and said, "Blessed be the Lord thy God, which hath delivered up the man that lifted up their hand against my lord the king." And the king said, "Is the young man Absalom safe?" And Ahimaaz answered, "When Joab went the king's servant, and me thy servant, I saw a great tumult, but I knew not what it was." And the king said unto him, "Turn aside and stand here." And he turned aside and stood still.
Amen. Clap for Jesus. Hallelujah. We can do better than that, somebody. Amen. I want to speak about speed alone is not enough. Speed alone is not enough. Bible inaongea hapa good story juu ya kulikuwa na vita katika Israeli, na hii vita ilikuwa kati ya mfalme na mtoto wake Absalom. Na katika hiyo vita King alikuwa amepeana condition kwamba kijana yake asiuawe na mtu yeyote. So Joab the commander alipewa hiyo amri asiue huyu mtu ambaye anaitwa Absalom. But Israeli inajua mfalme akiwa kwa hatari ni afadhali yule ambaye anapigana na yeye auawe. So yule mtu anaitwa Absalom alipokuwa wanakimbia ni mtu ambaye alikuwa na nywele ndefu sana. So kwa ile hali ya kukimbia na farasi, miba ikashika nywele yake, akahang mahali pale, ile farasi ikapita, akabaki mahali pale. Joab akakuja akamuua, akamdunga mkuki na akafa. So kulikuwa na reporters ambayo wangereport kwa mfalme, na kulikuwa na jamaa ambaye anaitwa Ahimaaz. Sema Ahimaaz.
Ahimaaz.
Ahimaaz alikuwa ni kijana wa mzee anaitwa Zadok. Who was Zadok? Zadok was a priest to the king. So alikuwa ni kijana wa mhubiri. Na Ahimaaz alikuwa amebarikiwa na speed, hakuna mtu anamshinda. Kama kungekuwa kitu inatumanwa habari ya kupelekea mfalme Bungoma, tuma Ahimaaz, ataenda kuliko boda, atakimbia na afike na apeane hiyo habari. But that time Ahimaaz hakuwa wa mahali pa vita. Halo?
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakukuwa mahali pa vita inapopiganwa.
Oh yes.
Lakini wakati walipotaka kutuma mtu, wakasema leo wacha tumtume Kush. Kush ni jamaa kutoka Ethiopia hapa. Si unaonaga venye wa Ethiopia wanatukimbisha saa ingine?
Oh yes.
Ni watu wa mbio pia. Ni mtu wa kutoka Ethiopia. Wakasema this time wacha tupatie Kush akimbize hii habari. So Ahimaaz akasema mimi nipewe nipeleke hii habari. Wakamwambia hapana, wacha leo Kush apeleke. So wakapatia Kush habari, akakimbia nayo, akaenda. Mtu ameenda, tuseme wanaondoka hapa mpaka Kimini. So Kush amefika katikati ya barabara, sikendu hapo. Ahimaaz anaambia Joab, nipatie hata mimi nafasi niende. Lakini kwa sababu alipo insist, wakamwambia kimbia, mtu wa Mungu. Jamaa alikimbia akapita Kush, akafika kwa mfalme. So yule the watcher mwenye alikuwa katika mnara anaangalia, anasema ninaona mtu kwa mbali anatokezea, ni kama kwa mlima hivi, ninaona mtu kwa mbali kidogo. Wanaangalia tena, Kush ndio hiyo. Anasema hiyo kukimbia ni kama ya huyu jamaa anaitwa Kush. Akaambiwa na akaambia mfalme. Mfalme akasema huyo jamaa ni wa mtu wa kuleta habari njema. Aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Kush akapitwa, Ahimaaz akafika. Wakamwambia Absalom mtoto wangu ako salama? Akasema sijui kenye imetokea, lakini Kush ndio ako na habari ya kutosha. Oh my God, speed alone is not enough.
Amen.
Kukuwa tu na mbio haitoshi peke yake.
Amen.
Good speed is necessary.
Oh yes.
But speed with knowledge.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Leo ninaomba tunapokimbia hii safari, lazima ukuwe na ujumbe ya kukimbia nayo.
Oh yes. Amen.
Kama ningeandika hii ujumbe tena niipatie kichwa, ningesema a messenger without a message. Mtu wa ujumbe ambaye hana ujumbe. So huyu mtu ambaye anaitwa Ahimaaz akafika bila ujumbe. Amekimbia vizuri lakini hana message. Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako maombi ni mzuri,
Maombi ni mzuri,
lakini inakuwa mzuri sana
inakuwa mzuri sana
ikichanganywa na kitu ingine.
Ikichanganywa na kitu ingine. Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana ya jina Ahimaaz inamaanisha Inamaanisha ndugu aliyekasirika, an angry brother. Siku hiyo jina yake ikaonyesha maana yake. Alikasirishwa kwa sababu Kush amepewa nafasi. Mtu wa Mungu, hii jina yetu mpaka tuibatize.
Amen.
Isitusaliti wakati unaofaa.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
So mfalme akangoja, Kush akafika, akapewa maji, akasema, mfalme, tulipokuwa katika vita, hali ya kukimbizana, kijana yako akaning'inia kwa mti kwa sababu ya nywele na mti wa miba. Hapo hapo Joab akamdunga mkuki akafa. Hiyo neno ilivunja sana mfalme. Na mfalme wakati amezeeka, kuna mambo ambayo aliambia mtu ambaye anaitwa Solomon, ambaye ndiye alikuwa successor wake. Kuna watu ambaye alipatiana kwa Solomon, akasema huyu mtu ambaye anaitwa Joab asiingie kaburini akiwa mzima. Deal with him with wisdom. Kuna mtu ambaye anaitwa Shimei. Shimei alipata mfalme na akamtukana, akasema huyu ni mwenda wazimu, anajifanya kuwa mfalme. So kumbe mfalme akakuwa na hiyo maneno, akasema usikubali Shimei na Joab waingie kaburi wakiwa salama. So mtu ambaye anaitwa Daudi akahairisha hasira, akapeana kwa hiyo kizazi ambayo inakuja. Let's go back to our theme ambapo Ahimaaz amekimbia bila ujumbe. Jambo la kwanza, kuna mambo ambayo we can learn. There are lessons that we can learn from Ahimaaz. Number one, ya kwanza, running ahead without full understanding. Running without full understanding, without full information. Kukua tu mtu ambaye anaweza fanya kitu lakini hauna information ya kutosha. Hawa ni wale watu ambaye huwa wanaongea juu ya kitu na ajui.
Oh yes.
Ajui ni nini ilifanyika, lakini anaongea ni kama kwamba alikuwako mahali pale. Unaweza ona mtu hayuko kwa ibada, lakini anaweza ongea mambo ya ibada ni kama alikuwa mahali pale.
Amen.
Leo tunaomba roho ya Ahimaaz ya kuongeanga pasipokuwa na ripoti.
Amen.
Wisdom inakuambia kwamba kama hauna habari ya kutosha, usipeane habari.
Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
So leo tunadili na roho za Ahimaaz.
Oh yes.
Roho za kukimbia bila ujumbe wa kutosha.
Amen.
Wisdom is profitable
To direct.
Naomba wakati venye as we are aging, let us increase in wisdom.
Amen.
Naomba Mungu atupatie hekima.
Amen.
Aseme amen.
Amen.
Receive wisdom.
I receive in the name of Jesus.
Pokea hekima. Biblia inasema yule ambaye hana hekima naombe.
Oh yes.
Haisemi arudi shule, nasema naombe. Leo ninakuombea hekima siku ya leo.
Oh yes.
Leo ninaomba roho ya wisdom.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jambo la pili we can learn from Ahimaaz. Tunaona kitu inaitwa desire for recognition. Ahimaaz alikuwa kama sio yeye atapeleka ripoti, alikuwa anaona hiyo ripoti haijafika. Kama sio mimi nitaombea ushirika, hiyo maombi jeenda. Alikuwa ni mtu ambaye mpaka angekuwa recognized. Na hii shida inakuanga kwa watu ambaye wako kwa uongozi. Ukiwa kwa uongozi sana mpaka wakutajeko hapo sasa ndio ingie vizuri. Haleluya. Tuko na kikundi ya wahubiri. Mtu mmoja asipotajwa anaita kikosi yake, anasema unaona hawakunitaja. Hawakunitaja mpaka atajwe. Tuko na jamii mpaka utajwe ndio sasa useme sasa tunaendelea vizuri.
Kuna wakati unaweza nyamaza tu na watu wengine waongee bila wewe. Pokea hekima sikia leo.
I receive.
Leo ninakubalance tu.
Oh yes.
Leo nakubalance tu katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tutapeana support kwa mtu ambaye hata stahili.
Oh yes.
Tunampatia support. Tunampatia support na inakuwa ya ajabu ya maana. Desire for recognition. Desire for recognition. Jambo nyingine tunaona kwa huyu jamaa anaitwa Ahimaaz. Speed is not always success. You can have a good speed but you are not successful. Tulikuwa tunafanya mtihani tukiwa shule. Kama kuna kitu nilikuwaga nayo ni speed ya kumaliza mtihani. Oh. Mimi nilikuwa na speed mpaka niliombewa speed ipungue. Unamaliza mbele ya watu, unakata. Alafu tena unarudi unaanza kufuatilia ile uliandika. Hii ni kama niliandika vibaya. Na yenye niliandika vizuri. Sasa ninaanza kufuata, nafuata. Mwalimu kila wakati baada ya mtihani lazima ningeitwa. Mbona uliandika vizuri tena ukafuta yote tena ukaanza? Leo mimi naomba kwamba speed haitoshi. Wakati unapoomba for divine speed, also omba for capacity. Omba uwezo. Wakati unapoomba million, omba pia capacity ya kuhandle million. Sema amen. Wakati unapoomba promotion, jiandae na changamoto ya promotion.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo ninaomba kwamba ukiwa na speed ni vizuri, lakini kukuwa na speed haimaanishi umefaulu. Kuna watu ambao huwa tunaona wanatangulia kwa maisha, wanatangulia na unaona huyo mtu ameenda kabisa, lakini imaanishi kwamba ati hutakuja kumpita. Leo ninaomba kwamba tukuwe na speed na tukuwe na something else.
Amen.
Tukuwe na grace.
Oh yes.
Tukuwe na capacity.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Sema ninapokea katika jina la Yesu.
Ninapokea katika jina la Yesu.
Being fast, it is meaningless if you lack substance. Kwa tu mbele kumaliza wa kwanza haijalishi kama hauna cha kuonyesha, kama hauna ya cha kuonyesha. Sema amen. Mimi nakuombea usiwe kama mimi. Ilibidi baba niombee. Niliombewa. Niliombewa sana. Kwa sababu mimi akili yangu ilikuwa inakimbia haraka sana. Inakimbia, yani inakimbia mtu wa Mungu. Sijui hata nilelewa aje nikiwa mdogo, but kichwa yangu ilikuwa inakimbia vibaya zaidi ya momentum ya kenye nafikiria ndani kenye mkono inafanya, yani inaenda zaidi. Naomba Mungu atusaidie good speed with knowledge, with wisdom.
Amen.
Na inakuwa ya baraka sana.
Amen.
Ahimaaz alikuwa na speed but he was not successful.
Oh, yes.
Kushi alikuwa hana speed lakini alikuwa na substance. Speed yako sio mbaya, mtu wa Mungu.
Oh yes.
Na ndio maana don't compare yourself with other people.
Oh yes.
Ah? Aseme amen.
Amen.
Kwanza wenye wamezaliwa wengi, usijicompare. Usijicompare kabisa. Mimi niliona dada yangu mwenye anatoka nyuma yangu alikuja amenipita. Mpaka nauliza na nitafika kweli? Hata tujekaa kidogo amejenga nyumba tena Eldoret town. Kidogo kidogo amenunua sijui nini. Kidogo kidogo amenunua gari. Mpaka nikaambia bishop hapa tuko na shida. Hata alikuwa amepita bishop hapa mimi. Alikuwa amempita. But with the time, with the time, with the time, sijui tulimpitia wapi. Sijui tulimpitia wapi.
Neema ya Mungu ikakuwa juu ya kila mmoja. Ninaomba roho ya Kush, eh? Have substance, beba neema, sema amen. Kuna watu watabarikiwa mbele, lakini imaanishi wa nyuma hawatakuwa wamebarikiwa.
Oh, yes.
Asema ninapokea katika jina la Yesu.
Ninapokea katika jina la Yesu.
Na anytime you compare yourself ama with others, ni ya maana sana usijicompare na mtu ameenda juu.
Oh yes.
Angalia wenye umeshinda.
Oh yes. Amen.
Jitie moyo na wenye umeshinda, bure utazimia, utakufa.
Amen.
Imagine Kush amepitwa na alikuwa ameenda mbele, lakini kitu moja ilikuwa inamtia moyo, mimi ndio niko na ujumbe ya king. Atafika jamaa anafika baada ya 30 minutes ndiye aongee, apewe another 20 minutes, 50 minutes. Sasa akiongea ako na kila kitu ambaye anahitajika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako jilinganishe na wale umepita. Hiyo inaitwa self motivation.
Amen.
You motivate yourself.
Oh yes.
Be fair to yourself.
Amen.
Ah, mimi wenye wamenipita huwa nawatia moyo, "Ai, Bwana ni mwaminifu.
Hallelujah.
Ai, hapo ni Mungu." Lakini wenye nimewashinda nasema Mungu amenitetea haki. Hata huyu nimepita. Ah. Sema amen. Tulipita kanisa ingine hapa, mambo ya kujenga, walikasirika sana kwa sababu wanasema wageni wanawezaje kutupita? Ilibidi wajenge yao ya ghorofa. Ninaomba neema, ninaomba neema ya kukimbia kama Kush, run with substance. Namba ngapi, mtu wa Mungu? Namba 5. Ai, sioni kama namba 5, lakini sawa tu. Emotional and excitement could not, nimeandika aje sasa? Wacha nipeane venye inatakana. Decision made only by emotion can lead to mistakes. Msisimuko wakati unapofanya uamuzi huwa inaleta madhara, huwa inaleta madhara. You must be sober wakati inapofika kufanya uamuzi. Do your research. Haleluya.
Amen.
Usikuwe mtu wa kusurprise watu, unaweza jisurprise kwa maisha. Haleluya.
Amen.
Ati sitaki watu wajue kenye ninafanya, nataka tu nikitokea hivi watu wataona. Kuna mahali afadhali uongee, uulize watu, na wewe mwenye ulifika hapa ulifanyaje hapa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuuliza sio udhaifu.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hapo ndio watu wengi hawajui, hawawezi kutafuta information ya kutosha wakati inapofika kufanya uamuzi. Do your research.
Amen.
Uliza ule, uliza uko, uliza mwingine huko, uliza huyu, basi utajipata kwamba uko na information ya kutosha ya kufanya kile unahitaji. Namba ngapi? Namba 6 ama namba ngapi? Partial truth creates confusion. Wakati hauna information ya kutosha huwa inaleta tatanishi. 2 Samuel chapter 18 verse 29, twende pale. Partial truth creates confusion. Aha, inasema, and the king said, "Is the young man Absalom safe?" And Ahimaaz answered, "When Joab sent the king's servant and me thy servant I saw a great tumult, but I knew not what it was.
It Was.
Partial truth. Anakimbia, hata hakuona, hata hakukua, alisikilia tu akinaongea hivi ni kama amekufa ama amezimia, akachomoka na ujumbe. So ni very important kupeana information ambayo iko full. Tukiwa tunahubiri tu, tukiwa wahubiri wa changa, siku moja tukiwa Nairobi, Kitale ama Nairobi, I think, I don't know, miaka imeenda. So tukatangaza, nikaambiwa, nikaletewa kakaratasi wakati nahubiri, brother so and so ameaga. So tukatangaza, Bwana asifiwe, so and so amekufa, tunaomba tujiandae. Kweli alikuwa mgonjwa, lakini baada ya kutangaza hivyo saa 8 alionekana anatembea bwana. Hey, saa 8 anatembea. Alafu akakuja akaniambia, "Pasi, ni nini nasikia?" Hata mimi kumuona jasho ikaanza kuteremka. Partial truth. Kwambia ni aje? Ah, nilikuwa tu nimezimia, nimeenda koma na nikarudi. Wametuambia umeenda. He, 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 he. Kutokea hiyo siku, mtu wa Mungu, hata ulete information yoyote saa gani, siwezi mpaka nitafute kila kitu yenye inahitajika. But hakukaa sana, baada ya wiki 3 akakufa. Sasa ile ukweli, sasa ilibidi tena tutangaze. Imagine utangazo ya pili, ile ya kwanza ilikuwa mbaya, sasa hii ni ile ukweli. Hii sasa ni ile ukweli yenyewe. Sasa amekufa, watu wa Mungu. Hey. Unajua tulitangaza na ujasiri. Si unajua huyo jamaa venye amekuwa akisimamana na sisi, Huyo ni mtu wa maana kwa hii kanisa. Hatutaki mchezo. Sasa wamama watangulie, wazee wafuate, alafu mimi nitakuja baadaye. Oh my God, Jesus. Ndugu alionekana akitembea, na kama tungemwombea angekuwa, naona kama angekuwa hai. Hizi ni zile vitu tutapigwa huko mbinguni tukifika. Hiyo najua mpaka nitagongwa, but nimeomba msamaha sana. Bwana asifiwe sana. Ambition without assignment can be dangerous, very dangerous. Unajipush kwa assignment ambayo ni it is beyond you, imekuzidi, imekuzidi. Kuna mzee wa kanisa mmoja tukawaambia, tafadhali mzee, usifanye kazi ya pasta. Kuna vitu utashindwa. So kijiji yao wakafanya nini? Mtu akakufa, akaamua azikane. Hey. Akazikana. Alipozikana usiku, akaanza kupata mguu yake iko na matope na mchanga kwa kitanda. Sasa kila siku anaota akiangalia mguu yake ni kama mahali alikanyaga kwa mazishi pale, ile matope ilikuwa na kuna matope iko kwa mkono na kwa mattress. Sasa ilibidi tena tuanze deliverance. Tukamuuliza ni nini, unajua nilizikana bila ku nikamwambia bwana, ni vizuri utembelee kwa leni yako. Sema amen. Ati hii kitu ni rahisi. Ambition without assignment can be very, very, very dangerous. Inakuwa hatari sana. Ukioperate kwa your lane, kwa your level, you don't struggle.
Unafanya tu vizuri. Ni vizuri kuwa na ambition ya kuenda juu, but kama hujakuwa delegated to that realm, unakataa. Bwana asifiwe. Watu wameniita bishop mara mingi, mi nakataa because mimi si askofu, na naweza fanana askofu but mimi si askofu. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi najua hiyo assignment ya hapo juu. Kama hujepewa grace ya pale, afadhali nibaki hata nibaki nikuwe pastor, kwa sababu hii ni rahisi kuliko vitu vingine yote. Amen and amen. Zeal without knowledge is dangerous. Passion without information, it is so dangerous. Kukuwa na passion, you have to regulate yourself with knowledge. Equip yourself with full information. Itakusaidia wakati unapofanya uamuzi. Sema amen. Hallelujah.
Amen.
Tunasema speed without revelation is emptiness. Ni utupu. Tunaomba Mungu akupatie insight ya chochote unafanya. Have full revelation. Usikuwe kama Ahimaaz, anakimbia lakini hana ujumbe ya kutosha mbele ya mfalme. Kulingana na sheria ya wafalme, mtu yoyote angepeana information ambayo siyo ya ukweli, alifaa anyongwe. Alifaa anyongwe. Ahimaaz hakunyongwa. Ni vile baba ya Ahimaaz alikuwa Zadok the priest, alikuwa ni bishop wa king, so ilisaidia bure, angenyongwa that day. Haleluya. Mimi ninaomba neema na hekima iambatane pamoja na sisi. Sema amen. Unaomba Mungu nibariki kwa kiwango ambaye Bwana utahitaji. Nipatie uwezo, nipatie capacity, nipatie speed kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Kuna mama tulikuwa tunamwombea na mama alikuwa analia sana. Tulikuwa tunahubiri the power of our words, nguvu ya maneno ya kinywa chetu, maombi ya upumbavu. So she was crying. Na wakati tulipokuwa tunamwombea akasema, mimi nilikuwa milionea, but mimi mwenyewe nilisababisha mali iishe kwa nyumba yangu. Akasema, mimi nilipoona bwana yangu ameanza kwenda nje, nikasema vitu yote iishe, iishe, akuje tunakaa hapa pamoja. Shetani alichukua hiyo maneno akahakikisha imeisha, wanakaa hapo pamoja, wanakaa hapo pamoja, wameishiwa kabisa kwa sababu ya uchungu ya mtu mmoja. Hebu ona kama angeomba, Bwana badilisha mume wangu, Bwana fanya chochote unaweza fanya mume wangu abadilike. Angekuwa amebadilika na mali ingekuwako. Mimi naomba revelation, maombi yako ijae ufunuo. Usiombe maombi wakati umekasirika. Kuna vitu ukifanya kama umefurahi inafanyika. Ukibariki mtu wakati umefurahi, hiyo baraka inastiki. Ukilaani mtu kama uko na emotion, uko kwa bitter pain, useme tu neno lolote inastiki. Alafu wakati utakuwa normal itakuwa affect. Mimi naomba understanding, ninaomba revelation kwa maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Ambition without direction can lead to failure. Ambition without direction can lead to failure. Wakati uko na ambition, uko na msisimuko bila ufahamu wa kutosha, inaweza leta madhara.
Amen.
Okay, hebu niangalie mtu wa Mungu. Umewahi sikia watu ukiweka pesa fulani utapata pesa fulani? Umewahi koniwa kwa hiyo barabara?
Wakukoniwa, haleluya. Ni wengi. Hii pesa ukiweka baada ya 3 days inazaa. Kuna kitu ilikuwa inaitwa desi, ukienda inazaa, na kweli kwa watu wa kwanza ilizaa. So wanakupatia appetite, unaweka, my God, umeweka 10,000 umepata 15,000, na wanakuambia unaona hii 15,000 hii ukiweka sasa utaingia 30. Hakuna haja ukule hii na hii ni capital ya, unaona huyu alikuwa hivyo, sasa saa hii ako kwa 200, eh? Basi anarudisha yote, pesa inaishia hapo. Hiyo inaitwa mchezo wa town, inaitwa mchezo ya town. Town kuna watu ambao walikuja kufanya biashara. Mimi chochote inaitwa pesa, investment ya pesa. Hiyo wacha kwanza nikae kidogo. Wacha tu nikae kidogo, kwa sababu kuna kitu inaitwa value for money. Hii pesa inazaa aje? Ikiwekwa hapa itazaaje? Lazima pakuweko na consumer, kukuweko na product na consumer. Sasa end product ya hii kitu itaishia wapi? Ukiweka hapa itazaa mara mbili. Ai. Hapo sasa ndio narudi nasema mimi ni mhubiri tu. Bwana asifiwe sana. Amen. Watu wamekoniwa kwa sababu ya kufanya uamuzi speed.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Apokea wisdom siku ya leo.
I receive.
Pokea wisdom siku ya leo.
Napokea katika jina la Yesu.
Pokea wisdom siku ya leo.
Amen.
Pokea wisdom siku ya leo.
Napokea.
Mzee mmoja akatoa testimony hapa siku moja hapa. Akatoa, akatoa, akatoa. Alipotoa testimony nikamuita. Nikamwambia, rafiki yangu, usifanye hiyo uamuzi. Sitaki nitaje kwa maana utamjua huyo mtu. Usifanye hiyo uamuzi. Unajua hakunisikia. Alikuwa na shabiki yake hapa mwingine ndani. Akamwambia, by the way, kenye umesema mimi naweza fanya 1 2 3 4. Wakafanya kenye walikuwa wanafanya, wakaita mtu mwingine hapo katikati, akamwambia hata si unaona kuna barua ya hii ya hii 1 2. Nikaenda kwa huyo mzee nikamwambia ulifanya kumbe walimwambia avoid apostle, avoid, avoid apostle, avoid apostle kabisa. Akaniambia hiyo mambo vile uliambia nimezingatia. Okay. Baada ya 2 weeks mzee alikuwa anatetemeka hivi, 260,000 imepotea, ilienda. Na mwenye alimchochea ni mmoja wa hapa hapa hapa. So akakuja akaniona na huyo mwingine, akaniambia nyinyi wawili ni wabaya. Akamwambia hapana, nipatie full information. Nilikuambiaje? Huyu usifanye kenye ulikuwa unaenda kufanya. Akafanya. Ambition without direction can lead to failure. Leo ninaomba, sijui ni decision gani Bwana anaona karibu ufanye ama iko mbele unaenda kufanya. Leo ninaomba speed alone is not enough. Leo ninaomba search for knowledge. Hallelujah. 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 Leo tunakataa roho ya haimazi.
Amen.
Kukimbia bila ujumbe haitoshi.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mature up.
Oh yes.
Pokea neema ya kumature up.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kufanyanga vitu ya kustua watu baadaye itakustua mtu wa Mungu. It will surprise you. Eh? Ndugu mwingine akakimbia kununua gari.
Akakimbia kununua gari. Wakamwambia tutakuletea gari hapa, tutakuletea gari hapa. Akaletewa Volkswagen B, ile ile Volkswagen inakaa kama ya chura ile ya zamani, unaijua hiyo? Akaletewa imepakwa rangi inametameta hivi. Vile aliona alipiga tu nduru, akamwambia ndugu, sasa ndio hii gari yako. Haleluya, ndio hii gari yako hapa. Gari hata ikuenda mbali imenoka kwa sababu ilikuwa imetegwa. Leo mimi naomba information ya kutosha kwa maisha yako. Leo ninaomba speed alone is not enough. Amen. Ninaomba ukuwe na roho ya kiasi. Biblia inasema one of the fruit of the Holy Spirit ziko tisa.
Self-control.
Self control.
Amen.
Self control ni brake kwa gari.
Oh, yes.
Brake watu haipendi, lakini brake ni important, ndio inazuianga ajali yote barabarani.
Oh, yes. Amen.
Mimi naomba ndani ya roho yako kukuwe na kitu inakwambia usifanye, usifanye.
Oh, yes.
Hiyo sasa ndiyo roho wa Mungu.
Amen.
Ukuwe na break.
Hallelujah.
Kama kuna kitu ulikuwa ufanye, mwambie kuja Friday, hapa katikati kuna kitu itafanyika. Aseme amen. Simama kwa miguu yako, ambia Bwana asante kwa sababu ya neno lako. Asante Jehova, tunakupenda, tunakuinua.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Oh, pokea sifa, pokea utukufu.
Tunahitaji neema yako.
Naomba Bwana hekima yako katika jina la Yesu.
Tunahitaji hekima yako.
Ninaomba Bwana busara yako.
Tunahitaji neno lako.